Tazama vipi?
Nadhani mechi ya leo ilikuwa mechi nzuri kwa sababu KMC walikuwa wanazuia vizuri na walikuwa wanacheza kwa counter attack na walikuwa namba 10 wao ni mchezaji ambayo alikuwa anapokea mpira katikati ya Ucho na nani kipindi cha pili, na alikuwa anaenda kwenye space. Kwa hiyo Yanga wamepata nafasi ya kwanza kipindi cha kwanza na Maxi ameweza kufunga, na mwisho wa siku kuna mechi zingine hawezi kufunga sijui kama 5, 6, na kuna mechi ambayo unaweza kufunga moja, muhimu pointi 3 ili itakusogeza kwenye mbio ya ubingwa.
Umekuwa ukifuatilia ligi ya Tanzania kwa tangu ulivyoondoka Tanzania na unaona kwamba kuna progress au kuna kitu?
Lazima kuna vitu ambavyo vimeongezeka, na mimi nimefanya mwaka mmoja na nini ya mwaka mmoja nimeona ligi kuna watu wengi wanaanza kuifuatilia kwa sababu ni kuna wachezaji wameondoka na wao wamefanya vizuri na watu wanaanza kuangalia Tanzania kuna mpira, watu wanaanza kufuatilia na ligi imeendelea tena kupanda. Na ukiangalia Yanga mwaka jana wametolewa kwenye quarter final ya Champions League, na kwa hiyo ni watu wengi wanaanza kutazama ligi ya Tanzania.
Unaitazama wapi Young Africans kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, Champions League?
Nadhani wakiendelea hivyo watenda mbali sana.
Fiston, watu wengi walihisi wewe una shida na Yanga. Leo umekuja, hebu watoe hofu mashabiki wa Yanga baada ya kuja kuiangalia Yanga leo.
Kama nilikuwa shida na Yanga sikutakiwa kuja hapa. Na nimekuja kuangalia game na nilikuwa na President Engineer, tumeongea naye na niko likizo. Nimekuja kutulia zangu, nimekuja nimeangalia game na nimefurahi.
Nini umekimisi Yanga? Nini umekimisi Yanga?
Vitu vingi, vitu vingi, vitu vingi.
Wana Yanga watarajia siku moja kuona tena Jangwani baada ya maisha mengine huko.
Inshallah.
Unamzungumziaje Shadrack Boka? Umemwona leo akicheza na ni mmoja kati ya wachezaji ambao mashabiki wa Young Africans wamevutiwa naye sana kwenye msimu huu.
Boka ni mchezaji ambayo nimecheza naye CHAN kule Cameroon, nimecheza naye CHAN. Ni mchezaji mzuri sana na namjua vizuri. Mimi ambacho anamsajili Yanga, mimi nilikuwa najua ambayo atafanya vizuri kwa sababu ni mchezaji ambaye anakimbia, analeta pasi ya mwisho na ana akili. Kwa hiyo aendelea hivyo atafanya season nzuri.
Ulizungumza naye wakati anakuja Young Africans na kitu gani ulimwambia labda kama ulizungumza naye?
Hapana, hapana, sikuzungumza naye. Sikuzungumza naye.
Kitu gani nakimisi sana kutoka kwa Stephane Aziz Ki?
Aziz Ki, kuna vitu vingi na vimisi kwa sababu kulikuwa kipindi ambacho kwenye mechi hivi tunasumbuana naye, bwana nipe pasa au nipe bwana, wewe unataka ufunge, na yeye ataniambia bwana wewe unataka sema mistake bwana, lazima nifunge. Kuna vitu kama hivyo sometimes kwenye mpira vinatokea na mwisho wa siku mnaongea na yeye mwenyewe pia na nampongeza kwa sababu msimu uliopita alikuwa top scorer na ilimpongeza kwenye mtandaoni, na leo nampongeza tena kwa sababu namba 10 amalize top scorer, sio rahisi, na akiendelee tena msimu huu apambane na inshallah atafanya vizuri.
Umeiona Simba ya msimu huu?
Nimeona
Unaitazamaje na unaiona wapi kwenye mashindano ya kimataifa kwa kwenye kombe la shirikisho?
nadhani wamejenga timu yao, wana wachezaji wapya wengi, na kuna wakati unaweza kuwa na wachezaji wapya wengi na wakiingia kwenye mfumo moja kwa moja, na kuna wakati wachezaji wapya wanakuja wanachukua muda wa kuingia kwenye mfumo wa timu. Na kwa hiyo mimi nadhani wapambane na shirikisho, nadhani watenda mbali.
Umejifunza nini ulivyoenda kutembelea Real Madrid? Tumeona kwenye picha zako za mtandao wa kijamii huko Santiago Bernabeu. Kitu gani labda umeona umejifunza kutoka huko?
Likizo nilienda kutembea. Timu kubwa ina vitu vingi, makombe mengi, na wewe kama mchezaji ndoto unatamani na wewe ucheze uwanja kama huu, vitu vingi sana.
Real Madrid ni timu unayoshabikia? Kwa sababu niliona pale kwenye comments Aziz Ki pale akakwambia mbona hujaenda Barcelona?
Mimi hamuna, mimi sio kwa sababu anajua mimi ni Barcelona.
Okay. Kwa timu yako ni Barcelona lakini.
Yes.
Fiston, unazungumziaje zawadi ya Aziz Ki ya jezi maalum umepatiwa leo?
Alinipigia simu Kwa sababu asubuhi nilimpigia, nilimwambia bwana, niko hapa Tanzania, kwa sababu nilirudi jana usiku. Nilimpigia asubuhi, nilimwambia atakuja kuangalia game, akaniambia atakufungia goli, hajanifungia goli na ameniambia atanipa zawadi ya jezi baada ya mechi na amenipa.
Kwa nini likizo nyingi ni Tanzania na si sehemu nyingine kama Kongo wapi?
Nimetokea Madrid.
Umetokea Madrid.
Ndio nimerudi hapa kwa sababu familia yangu iko hapa na wao walikuja likizo hapa na mimi hapa natakiwa kwenda timu taifa kwa sababu tunacheza na nyinyi tarehe 10 na tarehe 15.
Mchezo huo unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani? Tanzania dhidi ya Kongo kufuzu AFCON.
Tanzania anatakiwa ashinde mechi moja au a draw afuzu, na sisi tunatakiwa tushinde mechi moja tufuzu moja kwa moja. Kwa hiyo tutapambana.
Fiston, umecheza Tanzania, umecheza na Misri, pengine tupe utofauti wa ligi hizi mbili.
Ligi ya Misri kuna timu ambayo unaweza unaangalia leo anapata hata tano nini, mnakuja mnafungwa. Yaani ligi ngumu sana na wazee wengi wanacheza, wakubwa wanajua mpira. Kipindi ambacho ulikuwa wadogo ulikuwa unamwangalia, na leo umekuwa, leo unacheza naye ligi moja. Yaani timu nyingi ya kwamba wanapambania ubingwa na mwisho wa siku Al Ahly ndio anachukua, kwa sababu kila kitu Misri Al Ahly.
Fiston, ulikuwa ukipambana sana kupata kiatu cha ufungaji bora wa Misri na kwa bahati mbaya haikuwa kwenye upande wako. Labda msimu huu unakwenda kuanza hivi karibuni, unategemea kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Misri?
Inshallah nadhani nitapambana kwa sababu msimu wangu wa kwanza hapa Tanzania nilikuwa nyuma ya George Pole na msimu wa pili nilimaliza top scorer. Kwa hiyo msimu huu nimemaliza na magoli 17, nyuma ya top scorer alikuwa na 18. Msimu huu unakuja tutapambana sana na inshallah tutachukua. Shukrani sana.
Asanteni mwenyekiti. Kabisa. Anatema yake yani watu wako sita. Watu sita uwanjani. Unatetema tu peke yako.
Ni Fiston Kalala. Ni Fiston Kalala.